Ni umbali wa kilomita 853 kutoka Sumbawanga, ambayo ndio makao makuu ya mkoa wa Rukwa, hadi katika jiji la kibiashara, yani Dar es Salaam. Ili kuhakikisha mkono unaenda kinywani, kijana Frank Senga kutoka Sumbawanga alilazimika kutembea umbali huo hadi katika jiji hilo kutafuta maisha. Tayari ofisi yake iko eneo la Ubungo akiwa na wafanyabiashara wenzake, na changamoto kubwa kwao kwa sasa ni tatizo la vibaka nyakati za usiku.
Cha kwanza wezi, yaani kwanza inabidi kwamba kuanzia mida kama ya saa 4 hivi, saa 3, saa 3 yani niwe macho, kwa sababu tunavyokuwa wawili, mwingine anakuwa biashara kama hivi, mwingine kama vile pale. Kwa hiyo tunakuwa tunapeana zamu. Kwa hiyo mimi unakuta labda nakaa mpaka saa 9, yeye analala kuanzia muda wa saa 4, afu yeye mimi nalala muda wa saa 9 anakuja kunipokea.
Biashara eneo hiyo inaendeshwa kwa saa 24, yaani hakuna kulala. Usiku kwao ni kama mchana. Pamoja na kikwazo hicho, kwao biashara huchanganya zaidi nyakati za usiku.
Kuna wateja ambao wanakuja muda wowote, haijalishi, kwa sababu hapa kama unavyoona Ubungo tuko karibu na stendi. Kuna wengine wanakuwa wanashuka kwenye mabasi wanakuja wanajaribu kuangalia zile nguo labda za kubadilisha, au makondakta au madereva, kwa sababu wanaingia usiku sana, wanahitaji labda kutoka kutembea, wanakuja kuchukua nguo wanavaa. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu wengine ambao tunakesha tuna manufaa. Kwa hivyo wateja wanakuja usiku tunawauzia, na wengine wa mchana kama kawaida. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Si vijana wa kiume tu wanaokesha kufanya biashara eneo hilo, bali hata wanawake hawako nyuma kuchakalika.
Na wewe unafanya biashara mpaka nyakati za usiku mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 9, saa 10 ndio tunafunga tunarudisha huko biashara. Kutokana na mchana biashara inakuwa sio nzuri.
Kwa wewe hali ya biashara nyakati za usiku inakuwa ni nzuri.
Nyakati za usiku biashara ni nzuri kuliko mchana kwa sasa hivi.
Unafikiri kwa nini biashara ni nzuri nyakati za usiku?
Kutokana na mchanganyiko wa watu barabarani. Na watu wengi wanatoka makazini, mwenye kiu na maji, mwenye toka juisi. Huwaga tunauza sana nyakati za usiku biashara.
Kama inavyojulikana, nyakati za usiku ni kiza. Hata hivyo, biashara haifanyiki kizani. Kijana Rashid Gonta anakesha nao kuhakikisha na wasambazia umeme kwa kutumia jenereta.
Kwa jukumu langu kubwa mimi hapa ni kuwasambazia umeme, kuwagaia balbu, kuwawashia umeme kuanzia saizi mpaka kesho asubuhi. Ndio jukumu langu kubwa hapa ofisini.
Na unawatoza kiasi gani?
Ani shilingi 1000. Kwa hiyo wananilipia shilingi 1000 kwa kila balbu.
Kwa sasa wafanyabiashara hao wadogo katika makutano ya barabara ya Ubungo jijini Dar es Salaam hawasumbuliwi tena na mgambo kama ilivyokuwa zamani, kwani tayari wanatambuliwa na serikali baada ya kukabidhiwa vitambulisho kama alivyoagiza Rais Dr. John Pombe Magufuli.